Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa ambaye ametia comment na imepata replies nyingi sana, na mimi nikasema Simba, hebu acha nikusogezee mwana Together hapa kwa Zuchu hapa. By the way, tuko na Zuchu leo kwa sababu ni siku yake by the way, au sio? Kwa hivyo kuna shabiki hapa anasema kwamba yeye amesikiliza albamu yote ya Zuchu ya PM, lakini kitu ambacho amegundua ni kwamba kwenye albamu yeye amesema albamu nzima ni vichambo, yani ni Zuchu alikuwa anatoa vichambo kwa wanawake wenzie pamoja na taarabu kwa wanawake wenzie, michepuko na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo huyu ameconclude. Sasa naona hapa replies zimekuwa ni nyingi baada ya huyu kuwa amesema hicho kitu, na kuna shabiki pia mwingine amesema kwamba shida ya Zuchu ameandika kwamba Zuchu albamu yake nusu, yani 50% ya albamu yake ametoa nyimbo kwa ajili ya wanawake ambao wanatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Huyu yeye ameandika albamu yote, lakini kuna mwingine amesema albamu 50% ametoa nyimbo kwa ajili ya wanawake ambao wanatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, kuwapiga vichambo, maneno fulani ya kuwakera na vitu kama hivyo. Akaconclude kusema kwamba inaonekana Zuchu anaumia, yani kukaa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo haviko sawa vinavyomtesa Zuchu. Ndio maana kusikiliza albamu yake nyimbo zote zimejikita katika kuwapiga vichambo, kuwaimbia wanawake ambao wanatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa watu jamani, sio maneno yangu. Huyu hapa anajiita Pure Heart underscore zone. Pure Heart underscore zone amekuja na kuandika kwamba albamu nzima unatuimbia taarabu, ndo tatizo la watu wanaoteswa na mapenzi. So huyu hapa yeye ameconclude kwamba albamu yote Zuchu ameimba taarabu, ni vichambo tu vya Zuchu kwa wanawake wengine hasa ambao wanatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Anasema ndo tatizo, ndo shida ya wanawake ambao wanateswa na mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba unajua maana ya taarabu ama unasikiliza kwa wivu? Anasema kapite huko, wasanii wengi wametoa album, anasema nenda kawasikilize. Huyu akaja akasema basi jibu, anasema kwamba jibu zuri sana. Anasema huku anafanya nini sasa kama nyimbo zote ni taarabu? Maana wapo wengi sana waliotoa albamu, hebu akae huko. Je, huyu akasema pia kwamba wewe ambaye huteswi na mapenzi basi kaimbe boringo. Huyu akasema kwamba dada, wivu ni mbaya sana jamani, kawaangusha wale makaka na albamu zao. Huyu akasema pia kwamba katafute wenzio ambao hawateswi na mapenzi au mkasikiliza au nenda kamsikilize Chino. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Pure Heart by the way akaja akamjibu shabiki huyu ambaye aliandika kwamba aliandikaje? Kuna shabiki hapa mmoja ametia comment yake. Sasa Zuchu amekuja kumjibu kwa kumwambia kwamba umeacha shughuli zako kuja kuniforce ni waze unavyowaza. Mimi nimewaza hivyo kwamba albamu yake yote kaimba taarabu kwa ajili ya wanawake wengine. Yakaanza pia kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu atakuwa na mawazo, wenda hana nguo za sikukuu jamani, ana makasiriko. Yakasema pia kwamba taarabu si nyimbo kwani, au kwamba taarabu si nyimbo kwani. Yakasema kwamba uongo bwana, nyimbo zake zote kali, kwa sababu kwamba kwani lazima ukasikilize, nenda kasikiliza, kuna wasanii kibao tu Tanzania. Yakasema kwamba sasa hapo nafuata nini kama ni taarabu? Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, umeenda kwenye akaunti yake kwanza kuona profile yake. Anasema kwamba maana msije mkawa mnajibizana na vichaa. Akaja akasema kwamba kwani umelazimishwa na nani kuja kusikiliza albamu? Kwa sababu kwamba ukicomment sehemu alafu ukawa unawajibu watu basi wewe ni hater. Anasema kwamba umejiandaa kabisa kubishana. So anamwambia Pure Heart kwamba kama mtu ana comment sehemu alafu anaanza kubishana na watu, maana yake yeye amejiandaa kabisa kwa ajili ya ubishano. Kwa sababu kwamba wewe ulitoka kwa sasa kwamba hebu kasikiliza tena alafu ondoa hilo neno taarabu, sikiliza kama humjui. So huyu hapa anasema akamsikiliza Zuchu kama hamjui.
Ndo atapata kujua kuielewa album vizuri, kwa sababu kwamba nataka aimbe kwaya. Yakasema pia kwamba sasa wewe na Zuchu nani anateswa na mapenzi? Ungekuwa hauna stress ungepita kimya na kwenda kusikiliza album ya Rayvanny au Marioo, lakini una mimba ya wivu na stress za mapenzi ndio zinakusumbua hadi unashindwa kujikaza mitandaoni. Pole sana, usisahau kumeza dawa zako, sawa eh? Yakaja akasema pia kwamba umesikiliza album kweli wewe? Ukute hujasikiliza, ungekuwa umesikiliza usingeongea hivyo. Yakaja akasema mimi ndio king'ang'anizi mwenyekiti wenu, naijua njaa, nalijua jua linavyowaka barabarani huko, nitang'ang'ania mpaka mwisho. Yakaja akasema kwamba familia kabisa, kwa sababu kwamba umetisha mwenyekiti, kwa sababu kwamba tuko live, sio shida zetu hizo, kwa sababu kwamba kakwambia hatuachani, kwamba kamwambia ataniacha taratibu. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba sasa ndio nimeamini kweli wewe ni king'ang'a. Huyu akaja akasema ila wanaume bwana, sasa hivi mko na mko eti mko kama wanawake maumbea tu. Yakasema pia kwamba ulikuwa unangoja nini kuamini? Yakaja akasema huyo atakuwa mchicha mwiba huyo. Huyu akaja akasema haya, kanywa juisi na korosho. Kwa sababu kwamba sasa ndo vizuri mzee, kuwa na mtu anayekupenda licha ya kila kitu unachomfanyia, maana ni kazi sana kupata binadamu wa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaona wivu bwana, anasema kwamba nafsi yako inakuuma. Huyu akaja akasema kwamba kama vile Yakasema kwamba halo, wimbo tunao na tunatamba nao sisi ving'ang'a. Yakasema kwamba hatimaye tumefikiwa isee, kwa sababu kwamba yani katukosha mno Zuchu. Yakasema kwamba uhakika isee, hatari hatuondoke kwa tulionao. Yakasema pia kwamba patachimbika mamae. Yakaja akasema pia kwamba kama nakuona mixer kupika pilau kuku, kwa sababu kwamba utility, kwa sababu kwamba jiko limeungua. Yakaja akasema kwamba sisi sio ving'ang'a, sisi sio ving'ang'a, ni akina Chioma tuliochangamka.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.